إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. قبل كل شيء أريد أول شيء أن أشكر جزيل الشكر لخطيبنا الأخ أبو بكر جزاه الله خير على إتاحة هذه الفرصة، وأسأل الله جل وعلا أن يجزيه عنا خير جزاء، وأن يوفقه في دارين، وأن يسدده خطواه. وكذلك أريد أن أشكر إمامنا جزاه الله خير، ونسأل الله جل وعلا أن يمتعه بالصحة والعافية. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa sina budi kumshukuru khatibu wetu huyu kwa kunipatia fursa kama hii ili tupate kukumbushana moja au mawili katika huu muda mfupi ambao tuko nao. Na almaudhu ambao kwa tumechagua sisi ilikuwa ni maudhu ya ISTIGHFAR, kwa sababu sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, na mwezi kama huu ni vizuri sana watu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa iddat anwa' min al-ibadat, wa minha al-istighfar. Inshallah katika huu muda ambao tuko nao tutajaribu kuelezea taarifu al-istighfar wa ma faida al-istighfar wa thamaratuha, na vile vile tutataja zile dalili ambazo zimekuja katika kitabu na sunna biidhnillah taala. Mwanzo kuna marekebisho ya hadithi ambayo mutadawila baina amma an-nas wa kadhalika baadhi ad-du'at hadahum Allah, masala ya kuigawanya hii Ramadhani kwa makumi matatu, kusema kwamba kumi la kwanza ni la rahma, la pili ni la maghfira, na la tatu ni itq min an-niran. Wa hadha hadithun batil lam yasih an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ramadan kullaha rahma, wa Ramadan kullaha maghfira, wa Ramadan kullaha itq min an-niran. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam fi hadith sahih, inna lillahi utaqaa min an-nar fi kulli layla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaacha watu huru na moto fi kulli layla, kila siku. Kila siku Allah Subhanahu wa Ta'ala anaacha watu huru na moto. Na vile vile sababu ya kuachwa na moto ni kwa sababu ya maghfira ambayo ndio maudhui yetu ya leo haya. Na sababu ya wao kuachwa na moto ni hiyo tukasema ni ghufrani dhunub, faman zuhziha 'anil nar faqad faz. Sasa al-istighfar, inna lilistighfar makanun kabira, hakika hii istighfar iko na nafasi kubwa sana kwa sisi wanadamu. Wa inna lilistighfar thawabun jazila, wa inna lilmustaghfirin thawabun jazila, na vile vile kwa wale wenye kukimbilia kufanya istighfar wako na malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna thamatu istighfar adhimatun wa kabira, na matunda ya istighfar ni makubwa na vile vile ni mingi. Sasa tutakatujue nini maana istighfar.
Al-istighfar zimekuja عدة تعريفات، ولكن نقول أوضحها هي طلب المغفرة من الله سبحانه وتعالى وستر الذنوب والعيوب. Ni kule kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili upate kustiriwa madhambi yako na vile vile aibu zako, kwa sababu dhambi ni aibu. Jambo la kutenda dhambi huwa ni aibu kubwa sana kwa mwanadamu, na tutazungumzia zile adalala alladhi yadullu ala hadhihi al-amr. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir laha yajid llaha ghafuran rahima, na yule atakayetenda baya au yadhlim nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, kama tutangulia kusema kwamba dhambi huwa ni kujidhulumu nafsi yako. Unapotenda lile dhambi huwa umeshajidhulumu nafsi yako. Kwa hivyo Allah anatuambia hapo, waman ya'mal su'a au yadhlim nafsahu, yoyote atakayetenda baya au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirullah, kisha akakimbilia kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillah ghafuran rahima, basi mtu kama yule anamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha na mwenye kurehemu. Dalili ya kwanza hiyo. Kwa hivyo tushapata hapa nafasi ya kwanza kwamba kwa wale wenye kufanya makosa wakimbilie kutafuta msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama huwa fi anwanina inna lilistighfar makanun kabira. والدليل الثاني يقول الله سبحانه وتعالى: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Vile vile wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kufanya uovu, huna imekuja bisighatil jama kwamba wengi watakaofanya uovu kisha wakakumbuka kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala, wakakimbilia kutaka nini? Kumtaka msamaha, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwasamehe. Na nani mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ataweza kuwasamehe au anasamehe dhambi? Ulaika jazaohum maghfiratu min rabbihim wa jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Watu hao watakuwa ni wenye kufaidika na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Msamaha wenyewe ni kulipwa pepo, bustani ambazo zinapita katikati yake mito. Na kupata msamaha kama huu, jamaa, si jambo la rahisi. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba kwa ajili ya kutuadhibu hapa. Sasa wewe umkosee kisha baadaye umkimbilie kumtaka msamaha, na yeye atakuwa ni mwenye kukusamehe na kukulipa pepo. Fahadha fursatun adhimatun fala yafutana ya ikhwan. Fa ni'ma ajrul amilin, kwa hivyo huo ni neema kubwa ya ujira kwa wale wenye kufanya. Na vile vile bado katika nini, katika istighfar tunapata hapo natija ya kwanza kwa wale almustaghfirina kwamba wako na nini, malipo makubwa, nayo nini, kulipwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dalil akhar wa qala ta'ala: wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia mtume hakuwa yeye ni wenye kuadhibu wakati yeye yuko na wao. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuwa, maana kuna kaumu nyingine ziliangamizwa zikapelekewa adhabu tofauti tofauti, wenye kumizwa na ardhi, wenye kupelekewa upepo, kila aina adhabu alipelekewa. Lakini ummati Muhammad ulinusurika kwa kuweko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mungu atuambie hapa hakuwa ni mwenye kutuadhibu kwa kuweko nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii Muhammad ameondoka salawatullahi wasalamu alayhi.
Kilichobakia nini? Al-istighfar. Istighfar, kuomba msamaha. Unapotenda ovu kimbilia kumtaka msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wakiwa watazidi kuendelea kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kutoa adhabu na kuwalipa pepo Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunapata vile vile hiyo natija, wenye kufanya istighfar watakuwa ni wenye kuokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala wa ya qaumi astaghfiru rabbakum, an Hud, yatakalam an Hud alayhi salatu wassalam, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu as-samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuhusu kaumu Hud hapa alipowaambia watu wake kwamba enyi watu wangu, mtakeni msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, rudini kwa Mungu. Natija yake nini ya kurudi kwa Mungu? Yursilu samaa alaykum midrara, atakuwa ni wenye kuwaletea nyinyi mvua yenye kuteremka kwa mfululizo. Natija ya kwanza hiyo, au matunda ya kwanza ya istighfar. Jamaa, tuweni makini kusikiza pana kuelewa. Kwa hivyo almustaghfirina yajiduna alana fursa inda Allah Subhanahu wa Ta'ala, waletewe mvua. Huja ambao watu wake kwamba mtaletewa mvua jamani, mkiwa mtashikana na istighfar. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, hali shahid, na mtazidishiwa nguvu juu ya nguvu. Qala baadhi ulama au baadhi mufassirin, alquwa huna bimaana siha, mtapatiwa nguvu. Wagonjwa wakiwa watakuwa idha lazamu istighfar ma ittikhadhi alilaj biidhni llahi taala sawfa yashfihim Allah biqudratihi wa izzihi. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, mtaongezewa nguvu juu ya nguvu. Wanyonge watakuwa ni wenye nguvu, wagonjwa watakuwa ni wenye kupoa, ikiwa watashikana nini na istighfar. Vile vile hii ilitokea kwangu mimi kumuuliza shekhe wangu aswa kule tulipokuwepo, walillahi alhamdu, masala ya dhaifu alhifdhi, fatalani hadhihi alaya kun ya Salim ilzam istighfar, ilzam alistighfar. Anaambia wewe shikana na istighfar, ukishikana na istighfar basi Allah sawfa yafta alayka biidhnillahi ta'ala. Akatoa dalili kama hii. Kwa hivyo pia wale wenye kidogo watakuwa na udhaifu wa quwwat al-idrak, quwwat al-fahm, quwwat al-dhihn, ansahu kama nasahani shaykhuna bililtizam bil-istighfar. Kwa hivyo istighfar ya ikhwani iko na thamara nyingi sana, matunda mingi sana, miongoni mwao ni kama hayo. Hatujasema kwamba wagonjwa wasitumie madawa jamaa, tueleweke hapa. Tumieni madawa vile vile mshikamane na nini? Na istighfar. Wala tatawallaw mujrimin, wala msigeuke mkawa waovu baada ya kuwa mshaneemeshwa, pengine mkanyeshewa mvua, mkaongezewa nguvu, wagonjwa wakapona, mkawa na wenye kugeuka mkawa waovu. Hilo pia Mungu amelionya na akalikataza. Wa min alhadithi an fadl istighfar, tukiingilia katika zile hadithi as-sahih alladhi jaa an-nabii sallallahu alayhi wasallam kwa fadl za istighfar, minha an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Hurairah za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukie yeye akisema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi al-yawm akthar min 70 marra. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo anatia kiapo hapo akimwelezea Abu Hurairah kwamba yeye anamtaka Mwenyezi Mungu msamaha na kutubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70. Sasa mimi na wewe tuko vipi?
Ikiwa huyu mtume ni mtu ambaye aliyesamehewa madhambi yake, حينما قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Mtume alikuwa amesamehewa madhambi yake yaliyopita na atakayokuja, lakini kana mulazim bil ISTIGHFAR wa tauba ila Allah subhanahu wa ta'ala. Qala shurah al-hadith munasabati hadhihi al-hadith, wamesema wale shurah al-hadith munasaba ya kushika hii hadithi ni حينما نزل قوله تعالى وآية في سورة الهود وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا. Munasaba kushika hadithi hii ni pale ilipoteremka aya kama hii tuliyosoma. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, yani mtake msamaha Mola wako na utubie kwake yeye. Yumatiukum mataan hasana, atawastarehesha ninyi starehe nzuri kabisa. Tutapata funzo pia hapa kwamba yani mulazama ISTIGHFAR utakuwa ni mwenye kustareheka hapa duniani na kesho akhera. Wayuti kulla dhi fadli fadla, na atampatia kila mwenye fadla fadla zake. Fa yajma'u sallallahu alayhi wasallam baina al-istighfar wa tauba imtithala li hadhihi al-aya alladhi talawnaha. Mtume alikuwa akichanganya baina ISTIGHFAR wa tauba. Tumeelezea maana ya ISTIGHFAR nini. Sasa tuzungumzie at-tauba. Ma maana at-tauba? Kutubia nini ya ikhwan? At-tauba huwa al-iqla' min adh-dhanb wan-nadam wal-azm ala adami ruju' ilayha. At-tauba ni kuliacha lile dhambi lako, lile ovu lako ulikuwa ukilifanya, kisha vile vile ujutie kwa nini ulikuwa ukifanya ovu kama lile. Hadha wa maana tauba. Na vile vile unuie ala adami al-audati ila al-azm, waazimie kutorejelea tena lile kosa ulikuwa ukilifanya. Hadha huwa maana tauba. Fakana Mustafa sallallahu alaihi wasallam yajma baina al-istighfar wat-tauba, wa hadha huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo ni mtume alikuwa akichanganya baina ISTIGHFAR wa tauba. Sasa mimi na wewe hapa hali zetu ziko vipi? Wallahu almusta'an. Wa fi hadith al-Aghar bin Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya ayuha an-nas tubu ila Allah tawbatan nasuha tubu ila Allah fa inni atubu ila Allah fi al-yawm 100 marra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi hii, enyi watu, tubu ila Allah. Huna jaa al-amr wal-amr yaqtadi al-wujub. Qala al-ulama al-amr daima yaqtadi al-wujub, kwamba tubieni kwa Mungu. Hii amri imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutubie jamaa kwa Mungu, kwa sababu yeye anatubia kwa siku zaidi ya mara 100. Ya kwanza mara 70, ya pili sasa mara 100. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuzingatie haya maneno ya jamaa, kisha tuangalie hali zetu ziko namna gani. Na huna jaa al-amr, hapa imekuja hii ni amri. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi ayatin fi surati an-Nur, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Onyo kali imekuja katika aya hiyo kwamba watu wajihadhari sana wale ambao watakhalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani asiwapate wao fitna au wafikie wao nini adhabu iliyokali kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu mtume wetu tumemuona hapa vile alivyokuwa na hirs ya kukimbilia kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kwamba yeye Alikuwa amesamehewa madhambi yaliyotangulia na yatakayokuja. Hadithi ya pili hiyo mara 100, ya kwanza mara 70. Tuchukue hadithi ya tatu vile vile inasimulia an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi biyadi laula tudhnibuna ladhahaba Allah ta'ala bikum wala jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfiruna Allah ta'ala fayaghfir lahum. Ya jamaa, la budda min at-ta'ammul fi hadhihi alhadith, lakini taka nieleweke vizuri sana hii hadithi, isije ikaeleweka vibaya. Mtume hapa anaapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake iko mikononi mwake, akituambia sisi laula tudhnibuna, lao mtaacha kufanya madhambi, la dhahaba Allah ta'ala bikum, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuondoa nyinyi nyote. Wala jaa biqaumi, na ataleta kaumu nyingine, yudhnibuna, wanafanya madhambi, thumma yastaghfiruna Allah fayaghfir lahum, kisha wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwasamehe. Fi dalala ala anna kataba Allah ala an-nas dhunub. Hapa hii ni dalili ya wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia sisi wanadamu kuwa ni wenye kukosa. Katika hadithi nyingine yakulu sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata'u wa khairu khata'un at-tawwabun. Kwa hivyo mwanadamu yoyote ni mkosa, mwanadamu yoyote urdatun lil khata, urdatun lidhunub. Hakuna yoyote ambaye atajishasha ajigambe kwamba yeye hafanyi dhambi, huo ni urongo. Aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah swali kama hilo, kul baadhi an-nas yazamuna annahum la yudhnibuna, fajaba rahimahullah anna hadha jahil murakkab, hadha jahil murakkab, manake anakwenda kinyume na nusus. Sote sisi jamani wenye kufanya makosa, na dhunubu ziko aina nyingi, fi dhunubu alqalb, fi dhunubu lisan, fi dhunubu aljawarih. Kwa hivyo haya yote ni madhambi ambayo yatakana mtu afanye bidii kumtaka Mungu msamaha. Pengine lam tartakib al-kabira, walakini kuna mengine madogo madogo vile vile huwa atakana ukimbilie kumwomba Mungu msamaha. Hakuna aliyekamilika jamaa, sote hapa tuna upungufu. Ma balagha shakhs min al-ilm fahuwa muqassir inda Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajma'u al-'abdu baina at-tauba wal-istighfar. Kwa hivyo ni vizuri mja achanganye al-istighfar na tauba vile vile kwa wakati mmoja. Wayatlubu maghfirata Allah lahu bisitr al-uyub wadhunub wa bitajawuz an as-sayyi'at. Na vile vile mja atakana afanye bidii baada ya kuchanganya hiyo tauba na istighfar, amuombe Allah maghfira, pate kumstiri zile dhunubu, zile dhambi zake na zile aibu zake, kama tulivyotangulia kusema kwamba dhunubi huwa ni aibu, ni kitu kingine cha aibu sana. Wa Ibn Umar radhiallahu anhuma qala kunna na'udu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi majlis wahid 100 marra. Hadithi nyingine hiyo imepokelewa na Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie na babake, anasema tulikuwa tukimhesabia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majlisi wahid, kikao kimoja, amekaa namna hii wakimuhesabia wao. Wakana Ibn Umar radhiallahu anhuma ashaddu hirsan bitibai sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyojulikana. Haina haja sisi tumzungumzie sasa, sio maudhui yetu. Tulikuwa tukimhesabia Mtume katika majlisi wahid, akimuomba msamaha Mwenyezi Mungu na akitubia kwake. Hadithi za nyuma tumesoma adadi zile alizokuwa akizifanya, na hapa yatilia nguvu hadithi kama hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana Yaqulu rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim 100 mara fi majlis wahid. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia Ibn Umar akisema kwamba ewe Mola wangu nisamehe dhambi zangu na natubia kwako wewe, innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kurehemu, mwingi wa maghfira na kurehemu. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun sahih. Hadithi ya kwanza tusoma ilikuwa moja ya Bukhari, nyingine ya Muslim, ni sawa kutaja hapo. Kwa hivyo hii ya Ibn Umar iko katika Sunan ya Abi Daud. Fal'abdu bihaja ila ISTIGHFAR wa tauba wa illa fa inna dhunub tusabbibu lahu mazid min al-ghafla. Nukta nyingine jamaa takatufahamu hapa kwamba dhunub ni mojawapo ya kusababisha ghafla. Adhunub tusabbibu ghafla ala qulubi almuslimin. Wengi wetu hao wanaoona huko Mungu atawarejesha misikitini, kama juzi alivyokuwa akitukumbusha ustadhi wetu hapa kwamba tuwakumbusha hao waliokuwa huko na majirani na nini. Wengi wao ukikaa naye ukimuuliza, wewe kwa siku, wewe hebu niambie ukweli, unaita ISTIGHFAR mara ngapi? Atakwambia wala wahid. Hadhi min athari dhunub. Kwa hivyo dhunub tusabibu alghafla, tuami basirati alabd, inampa upofu yule mwenye kuwa mja, maana haoni khairi iko wapi wala shari iko wapi. Wahakadha alqalb, vile vile moyo. Fa idha kana hayyan nabida, moyo ikiwa utakuwa uko hai unapiga vizuri bil iman, kana mushrikan bitaa, kwa moyo unapiga vizuri lisanu rutban bi dhikrillah subhanahu wa ta'ala, lisanu rutban bi ISTIGHFAR wa tauba, moyo utakuwa unang'ara kwa taat, utakuwa ni wenye kulainika, utakuwa ni wenye kufuata zile awamir Allah wa ijtinabi nawahi. Wa bi anwar hidayah kadhalik, utakuwa pia vile vile uko katika nuru ya hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, aw man kana mayitan fahaynahu waja'alna lahu nuran yahdi bihi fi an-nas kaman mathalu fi dhulumat laysa bikharijin minha wakadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu azungumza wale ambao kwamba tuko nao hapa, tutembea nao, lakini amwat, qulubu mayit, lakini ahayainao biish bil ibada wat ta'at, tukawarejesha misikitini, tukawapatia wa'z. Hadha huwa natija. Hiyo natija inakuja vipi? Bikathrati al-istighfar ya ikhwan. Al-istighfar atharun adhim la ya'lamuha illa man istaqama bihadha al-istighfar. Ahlu at-ta'a yata'allamuna biadna shay. Haula qulubuhum hayy nabid bil iman. Watu wa taa mara nyingi utapata mtu akikosa takbiratul ihram utakuwa ni wenye kukasirika sana, wanasikia uchungu kwa nini amekosa ile takbiratul ihram. Wewe mashallah, hata ukija ni jamaa ishasalia, hata huna hata ile hisia kwamba vipi mimi nimekosa, lana qalbak mayit, ma indaka ihsas, iyadhan billah. Kwa hivyo vipi utahuisha moyo wako? Nimepatia dawa ya kwanza ISTIGHFAR ya jamaa. Ilaji alqalb huwa al-istighfar. Fa inna al-insana bihaja ila an yuraji' nafsahu wa an yasqil qalbahu daiman bil istighfar wat tauba. Mwanadamu anatakiwa aipambe huu moyo wake, aulainishe hii moyo wake kwa wingi wa kufanya ISTIGHFAR na tauba ili upate kulainika. Nafikiri hapa tumepata ufahamu ya baadhi ya Fawaid al-istighfar na zinafanya kazi gani katika maisha yetu na katika vile vile maisha ya mbeleni. Dhakara Imam Qurtubi rahimahullah. Imam Qurtubi kuna kisa kimoja amekitaja an Rabi' bin Sabih. Kisa hichi arrawi huwa Rabi' bin Sabih, mwenye kunukuu hicho kisa ni Rabi' bin Sabih. Asema shaka rajul ila Hasan Basri. Hasan Basri nafikiri tumsikia sana kitabu katika madarasa. Hasan Basri kana min a'immat at-tabi'in alladhi qalahu Umar bin Abdul Aziz rahimahullah sayyid at-tabi'in. Hasan Basri alikuwa ni mmoja katika a'immat at-tabi'in al-ajilla, katika maimamu wakubwa wa tabi'in rahmatullah alayhi. لما استشهد عمر بن الخطاب وهو كان ابن سنتين، ابن رضيع، alipouawa khalifa wa pili Umar bin Khattab radhiallahu anhu, alikuwa Hasan Basri ni mtoto wa miaka miwili, yani lam yasma min Umar wa lam yakhudh minhu shay. Yani Hasan Basri hakufanikiwa yani kupata kwa Umar bin Khattab wala kufaidika na elimu yake radhiallahu anhu. Wakadhalik kana ummuhu takhdim Ummu Salama radhiallahu anha ahad zawjat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Mamake Hasan Basri alikuwa akimtumikia Ummu Salama ahad zawjat ummahati almu'minin, mmoja katika wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya wafati Abu Salama, yani Abu Salama aliolewa baada wafati Abu Salama. Fakana Ummu Hasan Basri takhdimha, alikuwa akimtumikia Ummu Salama. Na kuna riwaya nyingine inasema kwamba kuathirika kielimu na ile uzuri wa fahamu wake ni kwa sababu alikuwa Ummu Salama ahyanan taradhahu, akimnyonyesha nini Hasan al-Basri wakati alipokuwa akimtuma mamake katika shughuli za kinyumbani. Wakadhalik fi ayam ath-thawrat fi dar Uthman bin Affan radhiallahu anhu, wakati wa thawra jamaa walipokwenda kumuingilia Uthman radhiallahu anhu wala kummaliza khawarij wale, kana Hasan Basri umru 14 sana, alikuwa ashafikia umri wa miaka 12. Yani baadhi riwayat yakulu annahu sana min Uthman, lakini kabla an yanzaj aqluhu, kwa kabla akili yake haijaiva vizuri, yani pia hakuchukua vizuri kwa Uthman radhiallahu anhu, lakini alichukua kwa nani? Kwa maswahaba wakubwa wakubwa. Hasan Basri alichukua elimu kutoka kwao, na alikuwa min ajillai aimati at-tabi'in. Hiyo nimepatia kwa mukhtasar peke yake ya Hasan Basri, lakini tarikhi yake ni ndefu sana, laha mawaqif jalila, man yattala ilaiha sawfa yastafidu kathir. Shaka rajul ila al-Hasan Basri, alikuja mtu akamshtakia Hasan Basri. Kumshtakia kitu gani? Kana yashtaki an jaduba. Jaduba maana al-qaht, ukame. Alikuja mtu kwa Hasan Basri, amekaa kama hivi katika msikiti anatoa waadh, akamjia pale akamwambia, Sheikhna, hebu tuombee na sisi bwana, manake tuna shida ya ukame huko. Faqala Hasan Basri istaghfirullah, yani ilzam lahu al-istighfar, shikamana istighfar. Kama ndio ukame hii basi ni juu yenu kushikamana istighfar. Akaondoka yule bwana akaenda, maana hakutaka mazungumzo marefu. Sheikh alikuwa yuko na dars. Sasa ilikuwa jawabu lake ni ile mukhtasara, yani istaghfirullah, shikamaneni na nini na istighfar, mkitaka nini muondolee ukame huo. Wajaa al-akhar, Akaja mwingine vile vile kwa siku inayofuatia. Wakana yashtaki al-faqr, alikuwa akimshtakia ufukara. Jamaa ile hali ngumu sana kimaisha. Sema bwana shekhe, mambo yanavyokwenda kwangu si mazuri, hali lana min makhraj, yani hali si nzuri bwana, kile ninapokwenda mbio zangu mambo hayanyoki. Kwa hivyo kuna njia yote ambayo zanisaidia nayo wewe, mimi nikafaidika nayo. Faqala الشيخ istaghfirullah, ilzam ISTIGHFAR. Vile vile akamjibu ashikamane na ISTIGHFAR, liannaha sha'nuha adhim, ilzam ISTIGHFAR. Fadhahaba ar-rajul, akaondoka yule bwana pia. Wajaa al-akhar, akaja mwingine vile vile kwa shekhe kwa siku inayofuatia. Faqala ya sheikhna ud'uni an yarzuqa Allahu alwalad, ud'uni an yarzuqa Allahu li alwalad. Huyu bwana alikuwa hajafanikiwa kupata mtoto, akaja kumshtakia Hasan al-Basri, mwambie bwana shekhe, mimi mambo yangu si mazuri pia vile vile, mpaka sasa hivi kutoka baada ndoa yangu sijafanikiwa kupata mtoto, kwa hivyo niombee. Mara nyingi watu wanaitikadi kwamba kwenda kwa mashehe kuombea watakuwa wenye kufanikiwa. Wa hadha mafhum khata, la tajal bainaka wa baina Allah sitra. Sheikh akamwambia vile vile kama alivyowaambia wale wawili kule, istaghfirullah, yani ilzam ISTIGHFAR, shikamana na ISTIGHFAR utapata natija. Wajal الرابع, akaja mwingine pia wa mwisho huyo, fashtaka bijafafati albustan, akamshtakia ukavu wa bustani yake, yani shamba lake pia vile vile kuna ukavu, hakuna mazao. Sheikh akamwambia vile vile istaghfirullah walzam ISTIGHFAR, shikamana na nini? Na ISTIGHFAR, utapata natija ya haya ninayokuambia. Qala rajul li Hasan al-Basri, akasema ambaye ni huyu rawi Rabi bin Sabih li Sheikh Hasan al-Basri rahimahullah, atakum rijala yashkuna anwa, wamekuja watu tofauti wanakushtakia wewe haja tofauti, kila mtu amekuja na shida yake, lakini wote wewe ukawaelekeza kwa ISTIGHFAR. Kwa nini? Ma sirru hadha, kuna siri gani hapo? Faqala Sheikh rahimahullah, ma qultu min indi shay'a, sijasema kitu kutoka kwangu mimi, yani haya si yangu, haya ninayokuambia hawa si yangu mimi. Inna Allah azza wa jalla yaqulu fi surati an-Nur, Mwenyezi Mungu alitukuka, hakika Mwenyezi Mungu alitukuka anasema katika surati an-Nur, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ila akhir al-ayat. Sheikh akabidi amsomee huyu Rabi' hizi aya za katika surati an-Nur, akamwambia haya mimi sikuyasema kutoka kwangu mimi, bali hii ni Qur'an ambayo imetufunza mambo kama haya. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nisema kuambia wao wamtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni mwingi wa nini? Wa kusamehe. Yursilu samaa alaykum midrara, atawateremsheni nyinyi mvua yenye kumiminika kwa njia ya mfululizo. Kwa hivyo wale wenye kulia ukame dawa yao nini? Al-istighfar ya ikhwan. Hadha huwa jawab makanu shahid. Wenye kulia shida za ukame kwamba hakuna mvua, fa namsahum bi iltizami bil ISTIGHFAR, washikamane na ISTIGHFAR. Yusilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, wenye kulilia kwamba hawana watoto, Mwenyezi Mungu amechukua ahadi sana, wenye kushikamana na ISTIGHFAR watakuwa ni wenye kuruzukiwa nini? Watoto, biqudratihi wa rahmatihi jalla wa ala.
Wayaj'al wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin. Naam. Kwa hivyo wale vile vile aulad amwalukum wa banin, mtaruzikiwa watoto vile vile mtaruzikiwa nini? Mali. Wenye kulia ufukara jamaa, wenye kulia ufukara, basi tuwaambia kama alivyoambia Sheikh Al-Hasan Basri kuambia hawa, na vile vile haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kulia dhiki za kiulimwengu, fanansahu wa ana minhum aliltizamu bil ISTIGHFAR, tushikamaneni jamani na ISTIGHFAR, lianna shanu adhim. ISTIGHFAR jambo lake ni kubwa sana jamani, na matunda yake ni kama hayo tulivyoyaona. Wenye ukame wananyeshewa, wanapata mvua, wasiokuwa na watoto watakuwa ni kupata watoto, mafukara watakuwa ni wengine, nafasi za itabidi riziki zao zikunjuke, na vile vile mtakuwa mwenye kuruzukiwa mabustani ambao yanapita kati yake mito. Wajaa kadhalika fi hadith alladhi qala anhu المحققين من أهل الحديث kwamba hadha hadith fihi nadhar. Hadithi yenyewe inasema man lazima al-istighfar ja'ala Allah fi kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja, yoyote atakayeshikamana na ISTIGHFAR basi Mwenyezi Mungu atamjalia kutokamana na zile hamu, humum. Humum ni katika zile mambo ambazo wewe unakuwa mambo yanakusumbua, hujui utayatatua vipi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukunini kupatia makhraj, na vile vile faraja, atakupatia faraja. Na wenye dhiki vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na hadithi kama hii idha sahha, kwamba wenye dhiki Mwenyezi Mungu atapatia upenyo. Qala rajul Hasan al-Basri, akasema mtu kumwambia Hasan al-Basri, ama yastahi ahaduna min rabbi, je haoni haya mmoja wetu kwa Mola wake, yaf'al dhanbi thumma yastaghfirullah. Yani mtu haoni haya jamaa, anafanya dhambi kisha anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha. Thumma yadhnib thumma yastaghfir, vile vile anafanya dhambi kisha anakimbilia kwa nini? Kumtaka Mungu msamaha. Faqala lahu Hasan, akasema Hasan al-Basri kumwambia yeye, kumjibu yeye, wadda shaitani law dhafara minkum, amependa shetani kwamba awashinde kwa jambo hili. Yaani unapofanya dhambi akushawishi, akwambia bwana wewe yako ni too much, usirudi kwa Mungu, wewe wako huna cha msamaha, wewe yako yamekwisha. Law dhafara minkum, yani awashinde kwa jua hili, yani akushawishi mpaka usiwe mwenye kunini kurejea nyuma na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Faqala Sheikh rahimahullah, la tatruku al-istighfar, msiache ISTIGHFAR. Yani mkiacha hii ISTIGHFAR, mama balagha min dhanb min indak, yani hata uwe ni ukubwa gani wa dhambi utakazozifanya wewe, lakini ukumbuke kwamba kuna Mungu ambaye anasamehe madhambi yote. Qul ya ibada alladhina asafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Kwa hivyo alhamdulillah, ummati Muhammad, Mwenyezi Mungu alitukurimu kwamba sisi tuko na nafasi ya kupata msamaha, na msamaha wetu ni biqauli wal fi'l, tofauti na umma ma qablana. Ukiangalia Banu Israil, kana istighfaruhum an yaqtulu anfusahum. Qala Allah subhanahu wa ta'ala an Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Toba ya wale walikuwa kabla yetu sisi ilikuwa ni kujiua. Wewe kutubia kwako ni mpaka ujiangamize, ndio utakuwa ni mwenye kupata toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi alhamdulillah tuna fursa kubwa sana kwamba unapofanya ile dhambi Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ya wewe kukimbilia kwake na kumtaka msamaha. Na sigha al-istighfar ziko nyingi.
Yani namna ya kutaka msamaha ni nyingi, lakini tukichukua kama hii ambao alikuwa akitumia Mtume hapa, fa huwa hasan. Mtume kana yakulu astaghfirullah wa atubu ilayh, ni mojawapo astaghfirullah wa atubu ilayh, hiyo ni mojawapo ya namna kumtaka Mungu msamaha. Kuna nyingine kama ya rabbi ighfirli warhamni wa tub alayhi, hiyo ni sigha al-istighfar. Mahma ataita bi anwa' al-istighfar fa anta insha Allah ta'ala min al-faizin. As'al Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala an yarzuqana wa iyyakum tawbatan nasuha, wa an yahdiya qulubana, wa an yusaddid alsinatana, wa yu'inana ala dhikrihi wa shukrihi. Wa as'aluhu jalla wa ala an yu'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina min an-nar. Wa as'aluhu jalla wa ala fi hadha al-waqt, wakati kama huo ya ikhwan, ni wakati mmoja muhimu sana katika hali ya kukumbushana. Jaa fi hadith sahih, inna lis-sa'im inda fitri da'watun la yurad. Kwa wenye kufunga ikhwan, kuna fursa kubwa sana ya kuitumia inda fitri, wakati wanaponini, alwaqt alladhi tasbiqu al-adhan bilahadhat. Hadha ma qala Ibn Uthaymeen rahimahullah wa ghayruhu min al-ulama al-ajilla. Kile kipindi ambacho kitakuwa ni karibu ya wewe kufungua mwadhini, ikiwa utainua mikono yako uelekee kibla na umtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uombe chochote utakacho, basi inshallah taala laka da'watun la yurad, laka da'watun la yurad. Allahumma arham mautana washf mardana wa'afi mubtalana waj'al akhiratana khayran min dunyana rabbana ighfir lana wa liwalidina wa ikhwanana almuslimin. Kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaj'al amna hadha khasan liwajhi alkarim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.